Mnyama Simba 2. Wanasema Simba amemlipia kisasi Yanga.
Ndo mahakama ya wanyonge.
Kwamba
Simba Sports sasa hivi mahakama ya wanyonge. Kwa hiyo sisi ambacho tunakifanya ni kuchukua mashtaka ya kila mtu ambaye ananyanyaswa, unajalishi unanyanyaswa ugenini ama unanyanyaswa nyumbani. Kwa hiyo leo Ihefu kwa kadri ambavyo tulikuwa tumejipanga alikuwa hata goli 5, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, mshtaki ambaye amekuja kushtaki kwenye mahakama ya wanyonge alitoa maelezo kwamba bwana, nimenyanyasika kule ugenini 2-1. Akasema haya, haina shida. Basi mwisho wa siku leo tumekifanya kile ambacho tulipaswa kukifanya. Tumelipa kama ambavyo inatakiwa kulipwa. Kwa hiyo tunaposema Simba sasa hivi ni mahakama ya wanyonge, kwamba tulieni watoke kwa wanaume afu tuje kudili na hivi vivulana vulana kidogo.
Kwa hiyo Ihefu ni kivulana.
Yes.
Kwa Yanga pia ni mvulana.
Ndani ya michezo, huu ni mchezo wa 5 tunakutana na Ihefu, hajawahi kuambulia hata sare. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo michezo yote ambayo tumekutana nao tumemfunga. Tumemfunga nyumbani na ugenini. Isipokuwa tunapokutana nao mchezo uwe mrahisi. Na nikiri kusema kwamba leo baadhi ya wachezaji wetu hawakuwa na michezo mizuri. Tukianza na Saido Ntibazonkiza amekosa nafasi nyingi za magoli, lakini pia Kibu Dennis Mkandaji naamini anatunza energy ya tarehe 5 namna ambavyo ataenda kuanzia pale ambapo ameishia.
Sasa kuna suala moja linazungumzwa, Ahmed Ally ameweka wazi kabisa kwamba Yanga sio watani wa jadi tena.
Exactly. Sisi tunataniana na Al Ahly.
Kama najua Al Wydad, Mamelodi
Yes, hao ndio watani wetu. Hawa ni watu wa kawaida ambao tunakutana nao tu Kariakoo, na ni bahati tu ambayo imetufanya tunaishi Tanzania. Yaani hapa tulipo hatustahili. Sijui umenielewa? Yes. Kwa hiyo ni bahati tu, na wao wenyewe wajisikie furaha na fahari kushare pumzi moja, hewa moja na mnyama akiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo wenyewe wana enjoy. Hii sio yetu. Yaani sisi kuishi hapa Bongo bahati mbaya. Lakini ndio hivyo, Watanzania pia wanafurahi na wanajivunia timu yao ya Simba Sports. Kwa hiyo kiukweli sisi hatuna mtani yoyote kwenye nchi hii. Sisi tunatamani kuwa kama Al Ahly, wao wanatamani kuwa kama sisi. Huo ndio tofauti ya, yani sisi na wao ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo sisi ndio maana tunasema sisi mtani wetu na tumetaniana sana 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 sana.
na National Al.
Yes, na mechi juzi tumetaniana kweli kweli. Tumetaniana vibaya, tumemaliza pale, bwana ndugu yangu bwana, bwana tumetoka kiume bwana, kanuni bwana ya kutoa bwana, bwana wewe mwanaume bwana, inakuwaje naishi Tanzania bwana? Kwa nini sije huku tukatoka hatari, balaa hilo.
Kiarabu kipigwa kwa Faransa, Kiingereza.
Ilikuwa balaa, yani hapo Kiswahili na Kiswahili pia najua.
Bala. Wapige.
Mdogo mdogo.
Sasa Yanga ni nani wenu?
Kwa hiyo
Kama sio mtani wenu Yanga.
kaka, Yanga ni kama Mtibwa Sugar. Sasa yani sisi na wao hakuna cha utani, hakuna cha upinzani. Yani kaka, tutake radhi kidogo.
Zambi hizo. Kwamba Yanga ni kama
Kama Mtibwa Sugar tu, yani kama Ihefu. Kwa hiyo usitufananishie, yani una force pilau liwe kande. Hauwezi, kitu kama hicho hakipo kaka. Yaani mnyama ni mnyama. Mnyama ana hadhi yake.
ndio.
Kama mnyama ndo, yani na sisi Tanzania hii yakianzishwa mashindano yoyote, mnyama ndo atakuwa timu ya kwanza. Yaani hata yaanzishwe mashindano ya penalti, mnyama atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo kaka, ndugu yangu, msiforce. Yaani sasa unafanyisha mbingu na ardhi. Vitu vingine sio vya kulazimisha. Vitu vina flow tu vyenyewe hivi. Na Simba ndio timu pekee ambayo imetolewa kwa mashindano ya Africa Super League bila kufungwa. Lakini timu zote zimepigwa huko, sijui Nyimba kapigwa, sijui Mazembe kapigwa. Mnyama ametolewa kwa kanuni. Na ndio maana tunasema sisi tunataka kuwa kama Al Ahly, giant wa Afrika. Alafu kuna vitimu vinataka kuwa kama mnyama. Sasa unamfananishaje mnyama na timu ambayo inatamani kuwa? Yaani sisi ndio role model wa timu zote Tanzania. Kaka wewe hujui hiyo.
Leo alikuwa tunamuimba kwa Moses P Generali.
General hatari sana.
Ni mchezaji ambaye kwenye mitandao ya kijamii za siku hizi mbili tatu kuna mazungumzo mengi yanazungumzwa, hana furaha, hana raha, anatamani kuondoka hivi na vile.
Yes. Kabisa.
Kwako kwa kiwango ulichokiona leo, lakini pia kwa hayo yanazungumzwa mtandaoni, una yapi ya kusema?
Kwanza hapo kuna furaha na raha. Hiyo ni uongo bwana.
Cheka ni mwanya.
Nacheka na raha ni kwamba ukicheka unacheka na sababu. So unajichekesha tu kama chizi kama unajalala jipya. Unacheka ukiwa na sababu. Nikwambia nimecheka nini? Nakwambia nimecheka kwa sababu tumelipa kisasi cha wadogo zetu ambao wamekuwa wakinyanyasika muda wote. Kwa hiyo kwanza nikizungumzia performance ya General Moses Phiri, miongoni mwa mchezaji professional kabisa wa ligi yetu wa Tanzania ni General Moses Phiri. Na hii iende kwa Robertinho, mzee wa Samba Loketo. Mimi ni miongoni mwa shabiki wa Robertinho. Umenielewa? Yaani mimi ni kusema ile Samba Loketo, mimi ni miongoni mwa mshabiki wa Robertinho.
Na ni miongoni mwa mashabiki ambaye natamani kumuona Robertinho kila siku, kwa sababu naiona Simba Robertinho akipeleka mahali fulani. Na watu wanasema uisingilie majukumu ya kocha. Lakini mchezo wa mpira, bahati mbaya ama nzuri, ni mchezo ambao unachezwa wazi kabisa hadharani, watu wanaona. Ikimpendeza sasa Robertinho, kocha la boli, kocha ambaye toka tuwe Tanzania kwenye ligi kuu ya Tanzania hajawahi kufungwa ukitoa mechi ya FA. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa Robertinho, na ile ni ombi tu kwa Robertinho, ikimpendeza sasa, ampe nafasi Jenerali. Kwa jamaa simumfukuze Jenerali Moses Phiri, ampe nafasi, ni wakati wake kila anapoingia, na uzuri tunaiona pasi.